Muda ukifika hauna kikomo, lazima utafanya kile ambacho muda umekufikia. Young Africans muda umefika, wamesafiri kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain, mchezo ambao unaenda kuamua hatima ya kuingia kwenye hatua ya makundi ama kurejea nyumbani na kuendelea na ligi yetu ya nyuma. Tuko na official Mume, inakuwaje mzee?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Mungu anasaidia sana.
Mmeondoka kimya kimya, hakuna ngumi ya ndoigi, hakuna kuna kupindua chochote. Mnahisi kwa nini?
Muda mwingine inatakiwa uondoke kimya kimya kwa sababu usimpe fursa adui yako. Ndio maana watu wengine wanahama usiku, wengine wanaondoka nyumbani kwao kimya kimya ili adui anashindwa jinsi ya kukuzuia. Lakini unatangaza leo unaondoka, leo unaondoka, wabaya wengi bwana. Ndio maana Yanga ameondoka kimya kimya.
Mchezo dhidi ya Club Africain mlitoa sare hapa, maneno yalikuwa mengi sana. Kuna watu wanaamini tayari safari yenu ya Gwaro imeshafika Kigoma. Unaiona nafasi kubwa ya Yanga kufuzu kwenye hatua ya makundi?
Unajua watu wanakalili au watu wanataka maendeleo kama chumvi, unatia hapo hapo unapata maendeleo hapo hapo. Yaani mpira sio hivyo. Kwanza mpira tuliocheza sisi Yanga mpaka wale watu kutoa nao suluhu, tumecheza mpira hivyo. Kama wale jamaa wangetupiga hapa 3-0 ama 4-0 ama 2-0 tungesema nini? Nao pia walikuwa wanataka kushinda, lakini sisi mabeki, baada ya kuwasifia mabeki zetu, kipa wetu, sisi tunalaumu kutoa suluhu, tena suluhu yenyewe bila bila. Kuna timu zimefungwa kwao, zipo nyingi tu, timu zinafungwaga kwao nyingi tu. Sasa sisi kutoa suluhu bila bila ni kitu cha kawaida mbona, na tunaenda kubadilisha matokeo hayo, yanawezekana. Yaani kwamba sisi hatuwezi kukata tamaa eti kwamba tumetoa suluhu bila bila kule tena ndo basi ya mpira sio hivyo. Ukimwona hivyo mtu huyo sio Yanga.
Lakini wanaona mazingira yanakuwa ni magumu sana, sababu hata Kipanga alifungwa 7 kule.
Ndio maana kwamba Kipanga sisi hawezi kutuingia sisi hata theluthi. Mpira wa Yanga ni mkubwa kuliko wa Kipanga. Kwa hiyo Kipanga na formation zake na Yanga Africa wana formation zao. Kwa hiyo sisi mpira wetu sisi hauwezi kufananishwa na mtu kama Kipanga. Timu kama Kipanga huwezi kufananisha na timu kama Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Kipanga. Kwa hiyo Yanga na mambo yake na Kipanga na mambo yake.
Ikitokea wamesema tumeingia makundi ama tumetolewa makundi, kocha tuache, inatosha. Ni maneno ya wanayanga. Unaliona hilo kwamba mkiingia makundi na inabidi kocha aondoke, na hata kama mkitolewa kocha anapaswa kuondoka?
Hakuna. Kuna mwaka tulikuwa na kocha Hans. Baada ya kuwa na kocha wetu Hans, watu wakamuona kwamba Hans alipotufikisha kutuchukua vikombe vitatu mfululizo kama vile anatosha, hatuwezi kutupeleka kule kimataifa. Tukaenda kumchukua Lwandamina. Lakini tulivyomchukua Lwandamina hapa tulistruggle hapa muda mrefu sana tujapata kikombe. Na tukaanza kubadilisha makocha kama mvua. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Sasa kama mtu kama unavyomuona yule Hans ni kocha ametufikisha sisi hapa unbeaten 45. Tumechukua kombe ambalo tulikuwa tuna kiu nalo kuliko kombe lolote lile katika ligi. Miaka 4 hatujalibeba mfululizo. Tukaturudishia kombe letu hapa. Wewe unataka Hans aondoke, umlete nani ambaye atavuka eti kuwa Hans? Mpira upo hivyo eti kwamba huyu alipoishi hapa akija mwingine ataishi hapa ataenda mbele, hakuna. Anaweza akaja huyu aliyekuja akaporomoka. Mpira kama game la watoto tu la ngazi, unaenda huku juu unaporomoka. Kwa hiyo unapotaka kumchukua kocha mwingine ukadhani kwamba eti huyu kocha atanifikisha mbele, utakuja kuporomoka. Ni bora huyu huyu kocha tuwe naye huyu huyu. Kwa hiyo katika msimu unaokuja anakuwa sisi kashatuzoea na kashatujua kwamba sisi ni watu gani, na anatakiwa level kutoka hapa tuende vile, nifanye nini na nimsajili nani, nimweke nani. Kwa hiyo mimi ninachosema na ninachoambia watu wa Yanga wasithubutu wala wasijaribu kwamba eti kwamba Nabi anatosha, alipofikia anatosha, tumlete kocha mwingine. Kocha yupi unayemtaka wewe? Kocha yupi? Tumeona kina Musomani huko kwa timu zao wamefukuzwa na bonge ya makocha. Tumeona makocha wa kidunia kina Gary Neville wanafukuzwa na mabonge ya makocha wa dunia wanafukuzwa. Wewe sasa unataka umfukuze kocha umlete kocha mwingine eti kwamba CV ya kocha yule kubwa. Kocha katika timu kwenda na mafanikio ni kismati yeye na timu yake. Kwa hiyo sisi tuna kismati na kocha wetu huyu, tumecheza mpira bila kufungwa mechi, tumemaliza ligi bila kufungwa mpaka sasa hivi bila hatujafungwa, tuna kismati naye. Wewe unataka kumchukua kocha mwingine umlete hapa. Kocha gani ambaye yeye hajawahi kufungwa katika timu yake mpaka anamaliza? Huyo kocha tutafutiwe tuletewe hapa. Labda tuletewe huyo kocha ambaye anakaa na timu yake haifungwe mpaka anaacha, anachukua timu nyingine afungwe mpaka anaacha. Hakuna, mpira sio hivyo. Na mpira unaweza kwa tunaona Ulaya wenzetu wanafungwa na timu ndogo tu. Timu kubwa Manchester United anafungwa na timu ndogo tu. Sasa je, sisi labda tumekuja hapa tumefungwa na timu ndogo tutauana? Haya, tumecheza labda na Mtibwa ametufunga 4-0 tutauana. Mpira unakuwepo hivyo.
Unaweza ukafungwa 4-0 hata na Mtibwa hata na Mungu akakufunga. Haya ndio tumfukuze kocha siku hiyo kwamba kocha hafai. Wachezaji walivyoamka hawajaamka vizuri. Mchezaji kacheza mechi karibia kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 29 kacheza mechi 4. Mpaka tarehe 2 amecheza mechi 4 tena za tafu. Tumetoka na Simba tumecheza mechi ngumu dabi. Wenyewe Simba tu mechi iliyofuata walipoteza mchezo. Lakini sisi tumeshinda. Tumecheza na KMC tumewafunga. Tumecheza na Geita tumewafunga. Tumekuja na African na wachezaji wazuri na ambao wao wamepumzika siku 10. Tumecheza nao pale. Tumetoa suluhu. Mechi 4 umepata suluhu 2. Tumecheza na Simba suluhu. Mechi 2 tumeshinda. Wewe unataka kocha wa aina gani? Au unataka wachezaji wacheze wajitume kivipi? Kama mtu ushai kucheza mpira hata mwaka mmoja, hilo nadhani utakuwa unaelewa na utasema kwamba Nabi anatufaa. Mimi hilo kusema Nabi aondoke, mimi sipo hivyo.
Kelele zimekuwa nyingi sana siku hizi, nimepita mtaani nasikia mnaitwa ile jina alotaja rais wenu bwana, limekuwa ni gumzo sana, ingawa ameliweka sawa. Unahisi rais kuweka ile kauli sawa, alikuwa sawa kuiweka kauli sawa au alitakiwa tu baada ya kumaliza angeachana nayo?
Kauli ipi aliongea rais?
Asi ile bwana kwamba watu wanatoa hela zao, nyinyi wala miogo mnapiga makelele.
Rais hakusema watu wanatoa hela zao, nyinyi wala miogo mnapiga kelele. Hajasema hivi. Rais alichosema kwamba watu mnaona kama wale watu wakubwa hawana uchungu na timu. Akasema kwa mfano mimi ambaye mtu namjua, alikuwa na mifano mingi ya kuwataja kina Jakaya Kikwete na wengine, lakini kwa mfano mimi ambaye mtu anaishi naye, anakaa naye muda mwingi, kama mimi ninavyomjua nani GSM mwenyewe Galibu anavyopata shida, akaeleza jinsi alivyopata shida Galibu, kwamba huyu mtu anapata shida na anatoa mpunga wake mwingi anauweka pale, lakini naye pia akili inamuuma. Sasa katika timu anatokea tu mtu huko, mtu amekula miogo yake ameshiba, tuachie timu yetu, tuachie nani Yanga yetu. Na kweli mimi nimewaona wala miogo wametokeza, kwa sababu kweli alisema atatokea mtu mla miogo atakuja kusema tuachie timu yetu au tuondoka utufai. Na kweli mla muogo kaja katuonesha. We muogo sio muogo, ni chakula kizuri tu. Wewe uko ambaye umekula muogo unakasirika. Sisi tulivyokuwa watoto tunataniana matani mengi hadi ya kuumizana, hadi tunapigana mawe. Mtu akikwambia unakula muogo ndo unampiga mawe, kwa sababu sio utani wa kukuumiza wewe kwamba eti kwamba mimi nakula miogo naumia. Haya, mfano ndo kaniambia mimi, haya mume wewe unakula miogo, haya sasa si ndo safi tu tena na kachumbari inapendeza. Lakini mtu wa Yanga asiyejua mpira analichukulia kubwa, yani kama vile katukanwa tusi, kama injinia kamnyonga mtu, kama kamuua mtu. Mbona Kashasha alisema kuna watu wanakuja tu na kapilo zao za kuziba jua, wanatoka kivule huko Gongo la Mboto, wanakuja kusema tuachie kocha toka, kocha toka. Mbona Kashasha alishasema hivyo siku nyingi sana? Mbona hajasemwa na mtu yoyote? Kwa hiyo injinia alikuwa anatoa mifano kwa ajili ya kuipenda timu yetu, na alishasema kabisa tuwe watu kwamba timu ikifungwa tuwe pamoja, timu ikishinda tuwe pamoja. Wewe kama unataka mchezo, kuna michezo mingi ambayo unaweza ukashinda wewe tu kila siku goli 2 bila, 3 bila, 1 bila. Lakini kama wewe unataka timu inafungwa, timu inasuluhu, timu inashinda, ndo mpira uko hivyo. Kuna watu wamewekeza, watu wengi PSG nani, lakini matokeo hawajayapata. Kwa hiyo mpira kuna suluhu, kuna kushinda na kuna kutoa na kuna kufungwa. Kwa hiyo sasa wewe eti usikasirike eti kuambia watu kwamba kasema mna miogo. Yanga imeanzia kwa uzanazi bwana. Kwa hiyo angesema kwamba nyinyi wala nazi au angesema watatokea wala nazi. Na kweli sisi tuliwaona wale waliokula miogo na wamekuja kuitukana timu yetu. Hao watu wapo. Mimi namwambia tu engineer, hao watu hawafiki 7. Wanaye kupinga wewe hawafiki 7. Na hawa watu washai kumwambia engineer kuwa Aziz Ki aji muongo unapiga naye picha na Aziz Ki ukamleta. Hawa watu wana mtandao mkubwa, wanaumia kuhusu jinsi wewe unavyofanya engineer. Umekuja muda mchache umetuweka Yanga kileleni na umetuweka katika sehemu salama ambayo Yanga sasa hivi haina shida hata ya kula wala shida ya kulala. Kwa hiyo watu wanaumia, kwa nini wewe unafanya vitu kama hivi vizuri? Kwa hiyo watu hawafiki 7. Na wale watu waliosema pale siku ile tusijui engineer tufai sijui nini, tunawajua. Yaani hao watu wanavaa jezi za Simba siku nyingine, siku nyingine jezi za Yanga na wanatumwa. Siku nyingine utakuta wamevaa jezi za Simba wanakuja pale uwanjani, na siku ya Yanga wanavaa jezi za Yanga wanakuja kuitukana Yanga. Sasa mpira huu unawaambia wale waliokuwepo nyumbani, waliokuwepo maofisini, waliokuwepo popote, usije ukaitukana klabu. Klabu ina thamani sana. Klabu ni brand kubwa sana kuliko mtu yoyote. Sasa wewe unatoka kwenu, kama engineer alikwambia unakula miogo, mimi nakwambia unakula makande yako huko, unakuja kuitukana klabu. Kuna siku utaadabishwa. Ngoja kwanza nikuoneshe kitu kimoja. Sisi tunakupo pale, kama mtu anaongea awe anaongea vizuri, awe na kadi.
Kwamba huyu ni mtu gani? Sio mtu anaongea ongea yeye tu kajitokea huko kwake kashiba makande yake. Awe na kadi kama hii ya mwanachama. Umeona bwana, tuna kadi sisi za mwanachama kama hii na kuna kadi ya mashabiki. Kwa hiyo wewe unaongea tukujue wewe ni upande gani. Kumbe unaongea wewe ni upande mnafiki, sio Yanga, sio Lipuli, sio Mlandege. Wewe umetumwa huje kuitukana Yanga. Sisi habari hizo sisi hatuzitaki. Sisi tunamtaka rais wetu injinia aendelee kusonga mbele. Kwanza namwambia injinia, uongozi ni kama bahari. Unapopanda chombo cha bahari kuna misukosuko. Boti yako inaweza ikapelekwa, kuna mawimbi mengi, kuna misukosuko mingi inatokea. Kwa hiyo hii ni changamoto ndogo sana injinia, ivumilie, ni changamoto ndogo sana. Na nishamwambia kwamba watu wanakuja kuitukana Yanga hawafiki saba. Sasa sisi watu saba katika milioni 20, sisi nani anatusumbua katika watu saba? Na tunawajua wanakuja kuitukana Yanga pale Benjamin. Kuna siku tutamtia mtu mkononi, tumpeleke katika chombo cha sheria. Wewe unataka kuiongelea Yanga tukujue wewe nani? Wewe ni Yanga kweli unaivaa jezi ama umetumwa? Sasa sisi watu wa kutumwa sasa hivi sisi tushachoka, hatutaki. Sisi Yanga hatujafungwa, tumechukua kombe, watu wanastarehe, watu wanaenda wana klabu nzuri, wana sehemu nzuri, town imekaa kisasa nini na nini. Sisi kosa letu lipi? Tunafanya kama engineer ameua bwana. Sasa sisi tushawajua watu. Tutashughulika nao sisi mashabiki. Engineer tulia.
La mwisho, waambie mashabiki wenzako wa Yanga na unalionaje kuelekea katika mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Club Africain?
Watu wa Yanga, hii tunashinda. Hakuna mchezaji aliondoka pale kwenda kule kwenda eti kusema kwamba tunaenda kucheza tusuluhu ama si tufungwe, sisi tunataka tushinde na Yanga wanaenda kushinda. Kama akitoka suluhu aina yoyote ile ya magoli, sisi tunapita. Kama ikitoka bila bila tunapiga penati. Sisi Yanga tunafuzu. Na hata kama ikitokea tumefungwa, hilo nalo lipo kibinadamu. Tunarudi hapa, tunajipanga tena kwa kofi na wachezaji wetu tunaenda kuwapokea kibingwa. Kama watu wale ni mabingwa wameenda kuwakilisha nchi. Wewe mwanajeshi unapoenda kupigana vita, kuna mawili, kuna kumpiga adui na kuna kuuliwa wewe. Sasa ina maana kwamba wewe umepigwa risasi huko, umeenda katika demokrasia ya kulinda mipaka, demokrasia ya Kongo huko umepigwa risasi, umekufa. Tusipokee maiti yako airport eti kusema kwamba kwa nini umekufa. Wewe ulienda kule kupigana ili ufe ama upone. Sasa umekufa, tunakupokea na tunakuzika kishujaa, tunapiga mizinga 21 kukupongeza. Lakini eti kwamba tuseme kwamba eti mwanetu umekufa basi huyo sio mwanetu, hapana. Yanga imeenda kule kushindana, ikishinda tunaipokea, ikifungwa tunaipokea. Hii ndio Yanga yetu tunaipenda kindaki ndaki. Usije kutuambia, usije kuisema Yanga bila vitu maalum vya kuiongelea Yanga. Usije, hatukatai kuikosoa Yanga, lakini kosoa na sababu. Usije watu tunakwenda mbele unaturudisha nyuma. Mtu unapiga nani, unaogelea, mtu anakuja kukandamiza uingie katika maji. Sisi mambo hayo ya kutaka kuja kula mlo mmoja sisi hatuyataki. Sisi sasa hivi Yanga yetu ikirudi huko tunakuja kuipokea kishababi. Engineers tulimbeba yule. Sasa hivi sasa akija huko sasa mimi namweka mabegani mwangu hapa, tunamrudisha hapa kishababi. Yanga ikishinda oe, ikifungwa oe. Hii ndio mpira wa miguu bwana. Sports ndio ilivyo. Sports leo unalia, kesho unacheka. Hakuna mtu anayecheka moja kwa moja na hakuna mtu analia moja kwa moja. Hii ndio Yanga. Asante mwandishi.
Bwana, Yanga wamekamaliza kama mandonga, wakipigwa ni kama wamepiga na wakipigwa ni kama wamepiga tu. Kesho amesema wakirejea, nafikiri tarehe 10 watakuwa wamerejea Tanzania, wataenda kuwapokea kibabe kama umemsikia mwenyewe official Mume amesema hivyo, lakini pia amewatakia heri wanajeshi wake ambao wapo kule nchini Tunisia kwa ajili ya kuwavaa Club Africain, mchezo ambao umebeba matumaini ya wanayanga na Watanzania na wapenda soka kwa ujumla. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.